Hi guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, leo nataka kuwaambia kwa nini Kemboi sometimes wako better than sisi wenye tuko kwa contract. Like life yao yes ni ngumu, wanapitia mangumu huko nje, wako na drama nyingi nyingi, but nataka nikwambie kwa nini Kembois wako better than sisi wenye tuko kwa contract. Kitu ya kwanza guys, Kembois wako na umoja. Yes, apart from zile drama wanafanya fanya huko nje, Kemboi wako na umoja. Umoja wa makemboi inakujia hapa guys. Au makemboi wametengeneza ma groups. Hizo groups zao wanatumianga kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. In case mtu ameshikwa na shida, watatumia hizo group kusaidia huyo mtu kama mtu amekufia huku watatumia hizo group zao kumrudisha Kenya. Wakati mtu amekosa kazi, watatumia hizo groups kupea mtu kazi. Wakati mtu amengonjeka, wanatumia hizo groups kusaidia huyo mtu apate matibabu. Si kama sisi. But sisi guys, sisi wenye tuko kwa contract, all we know ni kushushana chini. Sisi wenye tuko kwa contract hatunanga umoja, hatupendani, and that's why watu wa contract huteseka more than Kembois. Yes, Kemboi wako huko nje, wako na life ngumu, but sisi wenye tuko kwa contract tunatesekanga more than Kemboi. Tuko na groups, watu wengi wako kwa contract, wako kwa magroups mingi sana, but kwa hizo groups guys, hakuna usaidizi inatoka pale. Watu wa contract wanakusanyikanga pamoja, hakuna usaidizi inatoka pale apart from matusi, kushushana chini, kuungana vile muta report ama mutatendea wenzenu mabaya, nothing else. Wengine kufunzana vile mtavaa mapanti kama zimepinduka ndo mkalie Waarabu, wengine kufunzana kupika pombe, things like that. Wengine kufunzana vile mtaiba chakula kwa nyumba za Waarabu. Nothing good comes out of group za watu wako kwa contract apart from kupotoshana na kuingizana kwa shida. Wakati mmoja wetu wako kwa contract ameshikwa na shida, sisi watu wa contract tunaishingi tu kutag government, government, government. Instead of us tukue kimoja, tukue tunasaidiana, tunaishingi kutag government hadi inafika mahali huyu mtu anaumizwa zaidi and maybe atakufa juu hatuna umoja. But Kemboi utasikia amekufa, the next thing utamsikia ako Kenya. Ama Kemboi wengi ukufa, wengi wengi, mtu anakufa na alipelekwa Kenya kama amjui. Manake wako na umoja, hatutaki kujua nini kinawatendeka, but wako na umoja. Sisi watu wa contract, hiyo umoja hatunanga hata kidogo. Leo nimekaa hivi nikakumbuka there is this lady mwenye alipass anaitwa Riziki. Riziki alikuwa kwa contract. Saa hii watu wa contract hakuna kitu tunafanya. Watu tuko kwa contract, we are doing nothing about this lady. But tungekuwa watu tuko na umoja, tungekuwa tushakuja pamoja, tuanze kushughulika vile Riziki mwili yake itatoka Saudi. But tuko tu ku social media mushene kufurugana like vitu hazieleweki, kushushana chini, na bado mwili ya mwenzetu inaendelea kukaa Saudi. Hiyo sasa kukosa umoja inafanyanga sisi watu wa contract tutesekee Saudi. And trust me guys, sisi watu wa contract ndo wengi wetu wamejaa kwa mochari. Juzi niliongea na mtu wako huko nje, mtu mwenye anaendaga sometimes kwa mochari kutoa maybe hao makemboi sometimes. Akaniambia, "Susan, wale watu wamejaa kwa mochari wengi ni watu wa contract. Manake boss alienda akakurusha pale." Mm. Na maybe huyo mtu kuna rafiki yake ako kwa contract, anajua fulani alipotea na haukuji useme fulani alipotea kwa social media atafutwe. Inafika mahali sisi watu wa contract tunaumizana wenyewe kwa wenyewe bila kujua. Tunafaa tukuwe na group. Sisi watu wa contract we are losing it. Like hatufanyi vizuri. Tunafaa kuwa na groups, au group yenye itasaidia, si group ya gossiping. Sisi watu wa contract kitu tuko wazuri nayo ni kutumika vibaya. Like tunatumikanga, unapata mtu from nowhere alifungua group akawaingiza hapo ndani wajinga. Mtakuwa mnatumika, endeni mkaripoti akaunti ya fulani, endeni mkafanyie fulani kitu, endeni mkatusi fulani. Hivyo ndivyo sisi watu wa contract tunatumika. Instead of us kukuja pamoja tutengeneze group ambayo itasaidia wenzetu ama group itatuinua.
Tuko busy sana kwa social media kushushana chini, tunashushana tu chini kila wakati, kila wakati. And the moment that time tunashushana chini, someone somewhere ako kwa contract anateseka na amekosa usaidizi. All we know to do ni kutag government, oh, sijui Sonko, sijui Alfred Mutua, sijui nini, of which sisi guys tukikuja, if we come together, hakuna mtu atatesekea hii Saudi sana. Tukisikia mtu anateseka, if ni hao wanaambiwa na Waarabu, jilipie ticket. We come together, kila mtu akitoa 50-50 imetosha 30,000, tunalipia mtu ticket anarudi Kenya. But ikifika ni kusupport mtu ako Saudi ako na shida, unasikia watu wakisema, "Ah, mimi siwezi changa, siwezi changa, siwezi." But ikifika ni wakati mnachangia wanaume social media wanunue sijui mafridge, sijui machiwawa, sijui simu, sijui nini, mnachangamkanga sana. Ikifika ni wakati mnanunua sijui uchi za wanaume kwa social media, mnachangamkanga sana. Ikifika ni wakati mnanunua mapenzi, mnachangamka sana. But when one of us ako kwa shida, sisi watu tuko kwa contract tunamkana. Tunakana wenzetu akiwa kwa shida, lakini mtu mwingine mahali tunaenda kutupa pesa, kupeana pesa. Utasikia watu wamekoniwa sijui nini. Nikimaliza hii video nafanya ingine ya watu walikoniwa 3 point something m kwa njia za uongo na wako kwa contract. Then kuna sisi, instead of tukuje pamoja, sisi watu wa contract tuko wengi. Hii Saudi iko na Wakenya wengi. If we come together guys, we can do big things. If tunaweza kuja na idea ya tufungue Telegram, si Telegram ya mauchi, group ya Telegram juu inabebanga watu wengi. Hiyo group tunaweza enda far, we can go far. We can go far, manake tutakuwa tunasaidiana pale ndani kimawazo, mtu akiwa na shida. Like wakati mtu ameshikwa na shida hivi ya kwanza akiwa kwa Mwarabu, tunafanya juu chini, anatoka kwa hiyo nyumba. Tunafanya kama even some of us tunaweza changa turudishie Waarabu pesa. Kusema ukweli, watu tuko kwa contract tuko wengi. Tukiamua tu hivi leo, tunaweza changa mmoja wetu akiwa kwa shida, turudishie boss pesa, msichana aachiliwe. But what do we do? Tunaingianaga tu ni kushushana chini, sijui nini, wakati one of us anateseka. Watu wa contract, tafadhali, itabidi tukuje pamoja, tuache kutesekea ama kuumia Saudi. Tukisikia tu one of us ako na shida, tunafaa kukuwa na group kubwa Telegram. Wakati one of us anateseka, ni kuripoti tu kwa rafiki yake. Tukisikia tu hiyo kitu hivi, ni kuchanga hata kama ni 50-50, mia mia hivyo, tunarudishia boss pesa zake, msichana anaachiliwa. 'Cause hakuna kitu mzuri, like huwezi compare pesa na life ya mtu. Tunachanga hiyo pesa, boss anarudishiwa, anaachilia msichana. Tunamtafutia ticket, anarudi Kenya, anakuja tena upya. Lakini sasa hii ujinga tumeanzia social media inafanya us tunateseka wenye tuko kwa contract. Unapata mtu ameteswa, ameteswa, ameteswa na Mwarabu, na yet we are here doing nonsense, doing nothing. We are out here supporting wa ma YouTubers, supporting wasanii, tunabuyia wanaume. And I guess that's the reason some of us pesa hazitusaidiangi. Like umefanya Saudi, umefanya, hauonangi matokeo ya hiyo pesa. Manake all you did, it's nonsense. Like umeishi hii Saudi hata hujawahi toa fungu la kumi, hujawahi saidia mtu na pesa yako, but all you do ni kubuy wanaume kwa social media, ni kubuy mapenzi. Na hapo inafika hapo Mungu hata sijui anakulaani ama kunaendanga aje, hiyo pesa ikusaidii. So guys, hebu tujaribu kurekebisha. We should come together, tujaribu kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. 'Cause the more tunaendelea hapa kushindaga tukitag government kwa mashida zetu, the more sisi wenyewe tutakufia Saudi hadi tuishe. Kemboi wako na shida huko nje, but Kemboi they always come together. Wanasaidianaga, tunaona tu mwili imepelekwa nyumbani. Mwenzetu wa Riziki amekaa Saudi kutoka Oktoba. Vile tulijua hiyo kesi hadi saa hii ako Saudi. Mwili haijatolewa Saudi. Guys, hatuyuko serious. We need to come together. We have to come together. Tujaribu kuokoana sisi wenyewe kwa wenyewe. Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe na umeshare. Thank you.